Rais UhuruKenyatta, kinara wa boma lako la zamani, ametumia wakati huu kutaka kufanya mabadiliko katika boma lake. Anasema kwamba kumekuwa na utovu wa nidhamu mkubwa sana katika boma lake na angependa kubadilisha hali kidogo, kuweza kubadilisha nafasi zile bungeni na kadhalika, bunge la seneti na bunge la kitaifa. Mwanzo, unahisi kwamba rais anasema ukweli anaposema kwamba kumekuwepo utovu wa nidhamu katika chama cha Jubilee hadi sasa?
Ninataka nikukumbushe tu kidogo Dalmus, eh? Mimi ni mwanafunzi mzuri sana wa Robert Greene. Na anasema vizuri kwenye hicho kitabu, do not try to outshine your master. Kwa hivyo kama Deputy President William Ruto alijaribu kumoutshine master wake kwa kuanza kutembea tembea akiomba kura mapema, wacha apate kichapo chake, wacha aathirike, kwa sababu you cannot kwa siasa hakuendi hivyo. Angetulia, aongee na watu polepole, angekuwa anazipata hizi shida zote. Na pia alijaribu kutoa zile jaws zake mapema nje. Kwa siasa ukienda hivyo huwezi faulu. Siasa inataka polepole, unakuwa na utaratibu kwenye siasa.
Kwa maoni yako, utovu huu wa nidhamu ulianza lini? Ni baada ya uchaguzi wa mwaka 2013? Ni baada ya 12 2017? Ni wakati gani unahisi utovu huu wa nidhamu ulianza katika chama cha Jubilee?
Hii ilianza 2017 wakati ambao kumekuwa na handshake. Handshake ndio yenye hii shida zote. Sidhani kama Tangatanga Ruto na watu wake kama walifurahia hiyo handshake.
Baada ya 2017, na handshake imekuwa baada ya 20.
2017 sasa. 2013 hakukuweko na shida, hata tuliona Ruto ni kama yeye ndiye alikuwa anaongoza nchi, kwa sababu yeye ni kama yeye ndiye alikuwa anafanya vitu vyote vyenye serikali ambayo inataka kufanya, ni yeye yuko pale anataka kufanya. Lakini shida zote zimeanzia hapa 2017 ambapo tumekuwa sasa na after elections tumekuwa na handshake. So kwenye shida inaanzia ni kwamba yeye hataki handshake, president yeye anataka handshake. Na mimi naweza sema handshake ni mzuri kwa sababu imetusaidia sisi wa Kenya. We are not, hatuna ile enmity, watu wamerudi pamoja, hata zile biashara zao wamekuwa wakiendelesha vizuri. Kwa hivyo inamaanisha handshake imetusaidia sisi wa Kenya kuwa na umoja, kwa sababu they always say my tribe should be Kenya. So ni kitu ambayo imetusaidia, na pale ndo shida ya Ruto inaanzia. Hakusupport, haja support, na hiyo handshake ndo imezaa BBI. Sasa hiyo BBI naye mwenyewe akaanza kusema nikaje kawa reggae. Sasa akasema ataisimamisha reggae. Sasa hiyo kusimamisha reggae ndo kwenye shida zinatokea.
She's tempting me kunirejesha katika mjadala wa handshake, lakini wacha niachane na hilo. Kuna maswali mengi pale katika handshake ambayo labda tungeulizana, lakini kwa sababu ya muda, hauoni kwamba timing ya Rais UhuruKenyatta is not honest? Timing yake kwamba taifa linakumbana na masuala ya virusi vya corona, masuala ya uchumi, Wakenya wengi wana hofu kuhusiana na kesho yao itakuwa vipi. Wakenya wengi wanaishi hand to mouth kuweza kupata mkate leo na kule leo, nasubiri tena kesho waone hali itakuwaje. Is the president honest wakati anatuambia kwamba yeye kama kinara wa chama cha Jubilee na kupitia kwa wale wanaoshika nyadhifa mbalimbali katika chama hicho kwamba this is the right time kuweza kufanya marekebisho katika chama cha Jubilee? Don't you think is also not so honest?
To me it is both. It is honest and also it is not honest. Because ya kwanza, I will support all statements. Huh? Ya kwanza, siasa iko karibu, baki ya miaka ngapi? 2022 ipo tu karibu. Kwa hivyo hiyo kubadilisha, hiyo mabadiliko anafanya yote ni kisiasa, ni siasa inajipanga. Shaping of the succession politics.
That is the dishonesty part.
Yeah, that is the no, that is the honesty part.
The honest part.
Now the dishonesty part is hapa Wakenya wana shida. Kweli watu wana shida hapa nje. Watu hawana chakula, wengine hawajaenda kazi, wengine walifutwa kazi, vijana walifutwa kazi, wengine wanapika mawe kule Mombasa huko.
Wengine wanapika mawe pwani na
Kwa hivyo hapo sasa hayupo honest kabisa. Yeye aendelee na siasa zake, lakini Wakenya jamani, kama pale Wakenya wanaathirika, Kenya ina pesa mingi, mabilioni zimepatiwa kwenye serikali, hiyo pesa ichukuliwe ipatiwe Wakenya ambao wana chakula. Hapo sasa tutakuwa amefanya yeye aendelee na mambo zake, lakini pia angalie Wakenya.
wadadisi wa masuala ya mambo wanasema kwamba Daniel Toroitich arap Moi hakuwa a major player katika uchaguzi wa mwaka 2002, a direct player katika siasa za mwaka 2002. Baadaye Mwai Kibaki vivyo hivyo katika uchaguzi wa mwaka 2013 hakuonekana kwa a direct player katika siasa hizo. Unaona Rais UhuruKenyatta katika siasa za mwaka 2022 atakuwa wapi?
Kwenye serikali, huyo atakuwa kwenye serikali. Unamwona David Murathe, chairman wa Jubilee, anasema kwamba Uhuru is too young to retire. Hata Atwoli tumemwona akisema hivyo, na yeye Atwoli ni huyu babu yetu Atwoli ni rafiki mkubwa sana wa president. Hata tuliona ile siku nyingine kwenye kulikuwa na bibi yake Kakamega alisema president Ndio the most powerful person in this country. Raila the next powerful and popular person. And then after that it's him. So inamaanisha ni marafiki au tu ni marafiki.
You trust Atwoli that much?
Si ati namwamini, lakini ye ni mzee. Wajua kile ambacho mzee anaweza ongea kama amekaa chini, hata wewe ukipanda mti hautaona.
Si wote, lakini kuna mtu alisema hata vijana ambao unaona wakiwa wajinga pia watazeeka.
Hapana, mi kile wazee, hata ukitaka advisors, hata ukitaka kujua mambo mengi, enda ukaulize wazee utajua. Lakini ukijifanya kierere mingi,
Atwoli ana usemi gani katika siasa za magharibi?
naweza sema kwamba ni mzee ambaye anaheshimika kivyake, ana pesa zake, ni mtu ambaye ana pesa zake, ni mtu ambaye amesupport politicians wengi hapa Kakamega, hata na kwingine kwingi na kaunti zingine mingi. Ni mtu ambaye ana heshima zake na ni mtu ambaye watu wanamwendea, wanamuuliza masuala mbalimbali ambayo yanatu affect sisi kama wana Kakamega ama si wana Kakamega, wana Mulembe wote kwa ujumla. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaheshimika kivyake. Na ile siku ambayo alienda pale Bukhungu akamchagua Musalia Mudavadi as the kingpin. Sasa hiyo ndio kitu ya maana alifanya, na kama alifanya hivyo, mi ningemuomba leo hii aendelee hivyo hivyo na asikuja akabadilisha mkondo bana, aseme tuende tumsupport mtu mwingine, abakishe tu hapo.
But kuna wale wanasema kwamba Francis Atwoli si mwaminifu, si mtu unaweza ukaamini, kwamba alimtawaza Musalia Mudavadi baada ya miezi miwili mitatu tena anamtusi. Kwa hivyo baadhi ya watu wakahisi kwamba hakuwa mwaminifu katika kile alikuwa akifanya pale katika uwanja wa Bukhungu. Lakini anyway, sitaacha ujibu hilo. Tuzungumzie siasa za kaunti ya Kakamega kabla tuelekee mapumzikoni. Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, zungumzia utendakazi wake.
Kwanza kabisa nataka kumpatia hongera and I want to register my appreciation to him. According to me, his governance has been so exemplary. Tangu aanze kuongoza 2013. Nimeona njia mingi zimetengenezwa vizuri, na kile kitu ambacho nataka tu kusema, sisi ni binadamu, kama kuna chochote kile ambacho amekosa ama kuna shida yote ambayo amefanya, yuweza rekebisha tu. A is human. Kwa hivyo kama kuna shida yote Oparanya amefanya, tusimlaumu kwa shida. Sisi wote ni binadamu, wacha tusifie zile vitu ambazo amefanya. Amejaribu, yeye ambaye ni gavana ambaye amejaribu, na hata tunamuona kwamba yeye sasa ndo chairman wa the Council of Governors. Kwa hivyo ni mtu ambaye amejaribu na ni mtu ambaye anaheshimika.
Kuna wale wanahisi kwamba alifanya kazi nzuri katika muhula wa kwanza zaidi ya muhula wa pili, kwamba tangu mwaka 2017 kidogo amekuwa yuko all over the place, lakini hakuna kitu ambacho kinaonekana kwa ground.
Naweza sema labda ni zile sasa kazi zake mbili. Wajua ukiwa na kazi mingi, ako huko juu na pia ako chini. Kwa hivyo sasa kazi mingi ndo labda imeleta hiyo shida, lakini najua muda bado atakuja kubadilisha tu. Muda bado tuna miaka 22, 2022 bado atakuja kubadilisha.
Kwa hivyo unakubaliana na hilo? Lakini
Nakubali kidogo lakini sio sana.
kaunti ya Kakamega inafaa kumpata gavana aina gani katika uchaguzi wa mwaka 2022?
Kaunti ya Kakamega ni kaunti ambayo inaheshimika kwa Western Region ama Mulembe Region. Kwa hivyo ni tunahitaji mtu ambaye atakuja kumrithi Oparanya in a good way. Mtu ambaye ako na heshima zake za kisiasa, mtu ambaye anaheshimika na mtu ambaye ataongoza, mtu mwenye ambaye ako na management skills, eh? Because Oparanya has shown good management skills in that county, so that is the kind of person we want. And watu wote ambao wanakuja kusimama pale, naona kuna Savula, kuna Cleo, kuna Khalwale, kuna the Ketraco boss Fernandes Barasa. Kwa hao wote mi naona yule ambaye ako fit pale ni Fernandes Barasa.
Kwa nini?
Ni kwa sababu kwa ile cheo ambacho ako kwenye kazini kwake ambacho anacho pale Ketraco, yeye ndo tu kama anaweza manage huko hivyo, inamaanisha tukimpatia kaunti pia itakuwa kazi rahisi kwake. Wale wengine kama wenzetu waache siasa za kuombaomba, kama ningetupilia mbali, ningependa kumuongelesha sana kwa uzuri kwamba yeye kwanza ni babangu na pia ni kama babu yangu Dr. Khalwale, acha hizi siasa za kuombaomba kwenda Sugoi, sijui wafanya nini huko.
Japo kwenda Sugoi si haramu.
Si haramu, lakini kwa yeye ni daktari ya kwanza, cha kwanza yeye ni daktari.
Awe mwanasiasa ambaye atakuja anafaa awe mwanasiasa ambaye sisi tunaweza mwenzi, si ati tunaweza, we can look at and say we want to be like this. Nobody in Kakamega, no youth will want to be like him actually, not even me. I don't want to be like him and I'm still young because
Hivi? Kwa hivyo kwa ufupi, anayemkaribia naibu rais kwako ni
sio ambaye ati anamkaribia, lakini unajua watu wote sasa hivi wanasema kwamba Waluhya sana sana, hata pale mimi si ati namchukia Ruto. Mi kwanza kabla nitoke Jubilee nilikuwa the chairperson for Divas for Ruto movement nationally, Kenya mzima. Lakini nimekaa chini nikaona heri nisimame na watu wangu, nikikumbuka pale Turbo kile kitu ambacho alifanyiwa ule alikuwa ambaye amesimama MP, nikikumbuka lile jambo hilo ndo linafanya nakaa chini nasema kwamba huyo huyo Okwara, nikikaa chini nasema kweli hata nisimame na watu wangu, kwa sababu pale alinyimwa ticket kwa sababu yeye ni Mluo, akapatia Mkalenjin pale Jubilee.
Okwara.
That is what nimefika tu kwa hilo jambo nikasema wacha niachane na Jubilee, wacha nirudi kwa watu wangu jamani, wacha nisimame na watu wangu, kule wataenda tutaenda.
Vijana wengi inadaiwa kwamba katika kaunti ya Kakamega ni madai kwamba wanampigia debe sana Cleophas Malala kuwa gavana katika kaunti hiyo mwaka 2022. Narudia tena ni madai. Malala kwa gavana 2022 Kakamega.
Kile ambacho naweza sema, siasa ni kujaribu, wacha pia jaribu, wacha jaribu, mi sitaongelea mingi. Siasa ni kujaribu, wacha jaribu.
Kumekuwa vile vile na gumzo kuhusiana na ugawaji wa viti katika magatuzi mbalimbali, kwamba kiti fulani kikikwenda eneo fulani, kiti fulani kiende eneo fulani, kiti kingine kiende eneo fulani na kadhalika. Do you think ni swala ambalo vile vile gentleman's agreement ama in your case ladies agreement, unahisi kwamba ni swala ambalo vile vile linafaa kuweza kuzingatiwa katika siasa, labda ukirejelea vile vile siasa za kaunti ya Kakamega?
Sijalipata swali lako vizuri.
Kunakuwa na suala la gentleman's agreement kwamba tunataka kiti cha gavana kiende eneo fulani, kiti kingine kiende eneo fulani, labda women rep iende eneo fulani, kwamba isitokee kwamba viti vyote labda vinatoka katika constituency moja kwa mfano.
Oh, nimekuelewa.
Do you think it's a good line of reasoning ama kivyako kiongozi hafai kuchaguliwa kwa kuangazia vipengee kama hivyo?
Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba I'm not supporting that. Si support hayo mambo kwa sababu kiongozi auangalii kule anatoka, kile anafanya. Okay, auangalii kule ambako anatoka, lakini vile vitendo vyake ambavyo anafanya na ile uongozi ya kuonyesha kwamba iweza kuwa kiongozi. Hata wewe unaweza kuwa governor na tupatie pia dadako awe women rep, bora tu mtuongoze na mtuletee maendeleo, sisi hatuna shida. Kwa hivyo hayo maneno sio siasa nzuri hizo, tuache siasa kama hizo.
Na wahakikisha nitawaongoza vizuri.
Tutakupa kiti.
Na kuna suala kuhusiana na women rep. Mwanzo unahisi kwamba katiba ya mwaka 2010 imekuwa vindicated kwa kuweza kubuni nafasi ya women rep? Do you think nafasi hiyo imekuwa na umuhimu wake mpaka leo?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba hao wanawake wametupilia mbali ile inaitwa their responsibilities. They have not stuck to that. And that is why the core objectives and the goals ya hii kiti haijatimizika. Ni kwa sababu hawataki kufanya kazi zao. Tunaona kwamba wameka youths wamekuwa on the periphery, yani hawako, wamewatoa kwenye hawatuhusishi kwenye siasa. Sisi ndio tumebaki bloggers, errand boys, errand girls, wale wa kurusha mawe ni vijana. Sasa kile kitu ambacho nataka kusema ni kwamba wametupilia mbali vitu vingi, yani hawajaangalia zile kazi zao ambazo wanafaa kufanya, na hiyo ndo itakuja kuleta shida, na hivyo viti kama vitakuja kuondolewa, mimi nitawablame hao wenyewe, ni kwa sababu hawajajigundua, they don't know who they are, hawajui ile kazi ambayo wanafaa kufanya.
Zungumzia utendakazi wa Elsie Muhanda.
Kile ambacho nataka kusema kwamba Elsie amepuuza kazi yake, hajaangalia shida ambazo zinaathiri wamama pale Kakamega, hajaangalia shida ambazo zinaathiri vijana, na hiyo ndo kazi yake pale Kakamega, na ametutupilia mbali. Na 2022 ikifika tutamwambia kwamba yeye ni mama, amejaribu sana, lakini akae kando sasa, aachie vijana wale ambao vijana ambao watajitokeza, ndo sisi tutakuja kuwapatia support pale 2022.
Unalenga kuwania kiti cha uwakilishi wa wanawake kaunti ya Kakamega 2022? Ndio au la?
Ndio.